Hola, Bwana asifiwe. Okay, tuendelee na sasa tunaingia kwenye sehemu inayofuata ambayo ni nilielezea kwamba tutajifunza juu ya Ukristo wa Yesu. Yaani msingi wa Yesu kuwa Kristo ni nini? Msingi wa Yesu kuwa Kristo ni kama ambavyo tumeanza kuelezea maana ya Kristo na pia nimeelezea kuhusu matarajio yaliyowekwa au ahadi ya Mungu kuhusu kuja kwa Kristo. Kwa hiyo msingi wa Kristo ni kuja kufanya ukombozi. Masihi ni mkombozi. Masihi ni mkamilishaji. Kwa hiyo sasa nikirudi nyuma kidogo kabla ya huo msingi niloutaja hapo, manake anakamilisha kitu ambacho au anarejesha kitu ambacho kilikuwa kimeharibiwa. Mtu baada ya anguko au ulimwengu baada ya anguko ulikuwa chini ya dhambi. Kwa hiyo Ukristo wa Yesu unakwenda moja kwa moja kwenye kuukomboa, kufanya kazi ya ukombozi wa ulimwengu kutoka katika dhambi, katika udhaifu wa dhambi, katika anguko. Dhambi ilikwisha kushinda kabisa ulimwengu. Yaani ulimwengu ulikuwa hoi. Mtu yoyote mwenye asili ya dhambi, manake dhambi imemvuruga kabisa, imemaliza kila kitu kuhusu huyo mtu. Huyu mtu hafui dafu kwa dhambi, hawezi kufanya chochote. Dhambi imemhusuru. Kumhusuru manake imeharibu kabisa miundombinu ya huyu mtu, ya uzima wa Mungu katika huyu mtu. Na ile miundombinu iliyoharibiwa hakuna nafasi ya kuirekebisha tena. Ndio mchezo ambao dhambi iliufanya kwa ulimwengu. Kama nilivyosema, hakukuwa tena na uwezekano wa kufanya ukarabati wa mtu ili aweze kurejea katika hadhi ambayo Mungu alikuwa amemuumba, alikuwa amempa, amemweka kuwa nayo hapo mwanzo. Maana dhambi ilimshinda kabisa huyu mtu. Yaani manake dhambi ilikuwa imetake total control ya huyu mtu 100%. Kila kitu alichokuwa kikifanya mtu kilikuwa kinatokana na dhambi. Yaani kinatoka kwa dhambi. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya kwanza na sura ya sita, Mwanzo sura ya sita, sura ya sita ukianzia mstari wa 3 inaelezea Mungu jinsi alivyosikitika. Ukisoma hapo mstari wa 5 pale anasema Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu yamekuwa ni mabaya tu. Kwa hiyo mwanadamu yule ambaye Mungu alimuumba kuwa mzuri akabadilika akawa ni mbaya na kuwa anaendelea kuzidi kuwa na ubaya tu, kwa sababu asili aliyokuwa nayo yule mtu ni asili ya dhambi, ni asili mbaya, ni asili ya uharibifu. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ili kurectify, kuondoa ule uharibifu, sio ukarabati wa roho. Kwa hiyo roho ya mtu ambayo ni asili ya dhambi ile, namna moja tu ambayo ilikuwepo na ambayo ipo hata sasa, ambayo inaweza kumfanya huyu mtu akabadilika kutoka katika hiyo asili ya dhambi, kutoka katika huo uharibifu, na maanisha akabadilika kutoka kwenye huo uharibifu, na maisha yake yote akabadilika kutoka kwenye uharibifu, na mazingira yake yote akabadilika kutoka kwenye uharibifu na kuingia kwenye uzima. Ni namna moja tu. Hakuna mtu anayeweza kuishinda dhambi. Yaani kwa sababu huwezi kuishinda, yaani huwezi kuishinda asili yako. Huwezi kuishinda asili yako.
Ile asili itakudrive tu kufanya vitu unavyofanana nayo. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mtu. Kwa njia pekee kwa Mungu kuweza kumsaidia kumtoa huyu mtu katika huo uharibifu ilikuwa ni lazima aishinde ile dhambi. Lazima ushindi dhidi ya dhambi ufanyike. Kwa hiyo ule ukombozi dhidi ya dhambi ulimhitaji mshindi, mwenye kuweza, mwenye capacity, mwenye makeup, mwenye materials za kuishinda hiyo dhambi. Mwili ulioharibika haukuwa na materials za kushinda, kwa sababu ule ni uharibifu. Mwili ulioharibika unaitwa uharibifu. Na kwenye ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 anasema sehemu fulani, anasema uharibifu hauwezi kutoa kuto kuharibika. Ndio maana hata huu mwili huu ulionao, nilionao mimi, mwisho wake ni kwamba utaharibika. Huu mwili hauwezi kurithi kuto kuharibika. Ni lazima aidha utaharibika au utabadilishwa. Uwepo ubadilishwe kwenda kwenye mwili unaoweza wenye ushindi. Kwa mtu ambaye ameokoka ni tayari ana ahadi hiyo, yaani analo tumaini la utukufu huo, tumaini la kutoka katika hali hiyo ya uharibifu kuelekea katika asili ya uzima. Kwa alihitajika Kristo ambaye yeye hakuwa na asili ya uharibifu aje duniani. Alikuwa na vigezo, alikuwa na ubora, alikuwa na mahitaji yote ambayo yangeweza kuishinda dhambi. Na Kristo alipokuja aliishinda dhambi. Kivipi? Dalili kwamba aliishinda dhambi ni kwamba hakutenda kitu chochote kwa kuongozwa au kwa kushawishiwa na dhambi, kwa sababu haikuwa asili yake. Mambo alikuwa anayatenda ni kama alikuwa yanabubujika tu kutoka ndani yake. Kwa hiyo yeye ana asili ya Mungu, hawezi kububujika mambo mabaya, hawezi kuwa na matokeo mabaya wakati asili yake ni njema. Yeye ni mwema. Matokeo mabaya haikuwa maumbo yake, yaani umbo. Na hebu kuongea kimwili zaidi, umbo la Yesu, ile makeup ya Yesu haikuwa na asili ya uharibifu. Kwa hiyo ndio maana alipokuja aliishinda dhambi, manake hakuenda kinyume na mwongozo wa Torati, aliitimiza Torati yote peke yake. Hakuna mtu mwingine yoyote katika watu waliozaliwa hapa duniani, pia tukimjumlisha na Adamu ambaye ndio alitupeleka huko kwenye uharibifu, hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuja akaweza kushinda dhambi au akaishi bila kutenda dhambi au akaishi bila kuwa na matokeo ya dhambi kwenye maisha yake. Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana tu kupitia kule kubadilishwa ambako Kristo anakufanya kwa mtu. Kristo aliimeza mauti, alishinda mauti, alimshinda yule muasisi wa dhambi. Kusoma katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15 inaonyesha kwamba Kristo alitwaa asili ya mtu, asili yetu sisi, damu na nyama, na alivyoitoa ile asili akashiriki mauti ambayo ndicho kilikuwa asili hiyo. Sasa asili ya dhambi ambayo ni mauti, akaishiriki, akashiriki mauti, sio kana kwamba kwa kushindwa, bali alishiriki mauti ili aishinde ile mauti. Na aliishinda mauti kwa sababu alikufa akafufuka. Alipofufuka maana yake alikuwa ameshinda kifo na mauti. Kifo hakina tena nguvu ya kumshinda yeyote anayeamini kwa Kristo ni Yesu. Kwa hiyo kinachohitajika tu ni kwa mtu kuamini. Kwa pale msalabani alipoinuliwa, ule mwili wake ulipoangikwa pale msalabani, Ile asili ya dhambi iliyokuwepo duniani, iliyokuwepo katika ardhi, iliyokuwepo katika nchi, ile hali ya anguko ilivutwa kutoka katika nchi ikaingizwa kwenye mwili wake Kristo. Ule mwili wake pale ulikuwa unafanya kazi ya kuvuta kama sumaku inavyovuta chuma, ya kuivuta dhambi, ile dhambi iingie kwenye mwili wake. Na ile dhambi, unajua, haikuweza kuua mwili wa Kristo. Mwili wa Yesu haukuuawa na dhambi. Mwili wa Yesu ulilala kama tu malipizi ya dhambi. Ulilala ili kulipia deni la dhambi ambalo ni mauti. Simeandikwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ile dhambi sio dhambi peke yake. Dhambi, laana, magonjwa, uduni, uharibifu wote uliokuwepo katika dunia, katika nchi, katika watu, katika mazingira ya anguko ulivutwa. Mwili ule wa Yesu ukafanyika kuwa ndiyo dhambi. Na kusomea hapa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, anasema yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi, ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tafsiri katika Biblia King James inasema yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi. Alifanyika kuwa dhambi. Hakuchukua tu dhambi alafu ule mwili wake ulifanyika kuwa mwili wa dhambi. Ulivuta dhambi, yani ulifanyika kuwa picha, kuwa taswira, kuwa sura, kuwa embodiment ya dhambi. Na ilivyokuwa embodiment ya dhambi, sasa dhambi ikawa na mwili, imeingia kwenye mwili ambao haikuwa na uhalali wa kuingia, kwa sababu uhalali wa kuingia kwenye mwili dhambi iliupata kutokana na kutokutii kwa Adamu. Sasa Yesu amekuja akiwa na utiifu na ukamilifu wote wa Mungu. Ile sumu ikanyonywa kutoka duniani, ikaingizwa kwenye mwili wa Kristo, ikauawa. Yaani hiyo dhambi sasa ilipoingizwa kwenye mwili wa Kristo haikuweza kufurukuta. Maana ingekuwa inaweza kufurukuta, Kristo si angekufa moja kwa moja, asingefufuka, asingeshinda kifo na mauti. Kwa hiyo siri ya kushinda kifo na mauti ni kuiharibu ile dhambi kwanza kwa kifo. Maana kile kifo ni ishara kwamba dhambi imefanya nini? Imeuawa, imekufa. Iliingia kwenye mwili wa Yesu ikafa, ikaharibiwa. Maana mwili wa Yesu hata ulipoingia kule kaburini haukuharibika, uliendelea kuwa na ukamilifu wake. Zile alama za mikononi zile Kristo aliruhusu, haukuwa uharibifu ule, damu imwagike kama ishara ya kumalizika kwa kazi ya ukombozi. Ukisoma tena katika mstari huu niliosoma unafanana na mstari wa uliopo katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16. No, mstari wa 13 anasema Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aliyeangikwa juu ya mti. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa yeye, kwa ule mwili wake kufanyika kuwa laana. Kwa kwanza ulifanyika kuwa dhambi, pili ukafanyika kuwa laana. Lakini kwa sababu ni Kristo, ni mshindi, yani anazimudu zile laana, anaimudu ile dhambi, anaweza kupigana naye na akaishinda. Alipigana nayo na akaishinda. Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa kuwa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Kwa it took Jesus to become sin in order to save the sinner, to remove the sin nature. It took the body of Jesus to become sin so that the sin nature could be attracted to that body and be destroyed. Kwa hiyo laana, dhambi, magonjwa, okay, hivyo vitatu maanake vinajumuisha umaskini, inajumuisha vitu vyote vinavyoleta uharibifu katika dunia, vile vilivyokuwa katika hali ya anguko, vyote vilifanya nini? Viliuawa na Kristo. Kristo, Ukristo wake ulikuja katika kushinda kifo na mauti na vimelea vyake vyote. Hiyo ndiyo kazi ambayo Kristo aliikamilisha alipokuja hapa duniani, na ndiyo msingi wa yeye kuwa Kristo, kuwa mshindi, kuwa Bwana. Ni Bwana, ana udhibiti, yani ana uwezo, ana capacity, ana nguvu dhidi ya dhambi, anakupa nguvu dhidi ya uharibifu wowote ambao unaweza kukutana nao katika maisha. Tutaendelea kujadili zaidi, kutafakari zaidi kuhusu Ukristo wa Yesu.